Uwe na imani tu wakati unanyanyua mikono yako, lazima kuwa na imani, kwa sababu bila imani huwezi kujenga chochote. Imani inaweza ikajenga hata madaraja yaliyoibiwa yakarudi tena kwa upya, na ukaanza maisha tena kwa upya na Bwana. Kwa hiyo nyanyua mikono yako juu kabisa wakati nakutamkia. Nataka nikutamkia kwamba mahali popote walipoenda kuificha siri ya moyo wako, yaani tafsiri ya kwamba maadui wa aina yote, wao wameokoka, wajaokoka, wao wachawi, sio wachawi, wowote wale ambao wameichukua nafsi yako ya siri yako wakaenda wakaificha, leo nataka nikutamkia kwamba muda na majira na saa kama hii, Mungu anaenda kurudisha. Kuanzia sasa siri yako itabaki kuwa yako na itarudi sawasawa, itakaa sawasawa na italeta mafanikio hiyo siri ya nafsi yako. Amen. Tumeongea jambo gumu sana, ni kwa watu wachache wanaweza wakaelewa, watu wa kiroho zaidi wanaweza wakaelewa, lakini kwa mtu wa hivi hivi huwezi kuelewa. Hii inatakana watu waliookoka zaidi ya miaka 10 na kuendelea zaidi, na watu ambao wanajishughulisha na maombi sana, ndio unaweza ukagundua kitu gani nimeongea. Lakini nimeongea jambo kubwa sana, kubwa sana sana mno. Yaani kama basi ni kumtungua mchawi, maana yake tumemtungua ule mchawi wa hali ya juu. Yule wa hali, yani ni top, huwezi kuendelea zaidi ya hapo. Yaani kwa maana nyingine, kama ni Yesu basi tumemuita Yesu yule wa ndani zaidi. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Matangazo mara moja mama.